Leo tunaenda kujifunza faida za ulaji wa miwa katika afya ya mwili. Faida za kiafya za kula miwa. Kama ulikuwa ufahamu kwamba unapokula miwa kuna faida za kiafya unazipata, basi tambua kuanzia leo kuna faida ambazo unapata kutokana na ulaji wa miwa. Na kama ulikuwa huli miwa, basi pata sababu ya kwamba ya kula miwa, kwa sababu miwa ina faida mwilini. Pamoja na wakati mwingine unakula kama kiburudisho, unakula kwa sababu inakuchangamsha, lakini ukifahamu faida za kula miwa basi utakuwa unakula, unapata faida ya kuburudika, lakini vile vile unapata faida za kiafya kutokana na ulaji wa miwa. Faida ya kwanza ni kwamba miwa husaidia katika kuupa mwili nguvu kwa haraka sana. Ukiwa unakula miwa mwili utapata nguvu kwa haraka sana. Kwa mfano, ulikuwa una tatizo la kutokuwa na nguvu, especially wale watu wenye hypoglycemia, wakila miwa basi inawasaidia kupata nguvu kwa haraka sana. Pia kitu cha pili, husaidia kwa wenye tatizo la kisukari, hasa wenye type 1 diabetes. Kwa watu wenye type 1 diabetes wale tu miwa itawasaidia kiafya. Tatu, hulinda mwili dhidi ya saratani. Yaani ukiwa unakula miwa basi possibility ya kupata saratani wewe ni ndogo sana. Nne, husaidia katika kulinda afya ya figo. Kama unataka figo yako isiwe na matatizo, basi kula miwa. Miwa inasafisha figo, inasaidia figo kwa kweli kuwa na afya njema. Tano, husaidia katika kuboresha mfumo wa kinga. Unaona? Kama unataka mfumo wako wa kinga uwe imara na madhubuti na thabiti, basi kula miwa. Sita, hulinda mfumo wa mmeng'enyo wa chakula uwe katika hali salama. Kama unataka mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, chakula kile kinameng'enywa vizuri, yani uwe salama au ufanye kazi vizuri, basi usiache kula miwa. Saba, huboresha afya ya meno na kuzuia kuoza ama kubanduka kwa meno. Kama hutaki meno yako yaje kuoza, meno yako yawe legelege, basi kula miwa itakusaidia sana kwa sababu ina uwezo huo. Fanya meno yako kuwa imara na yasiweze kubanduka banduka, unaona. Na vile vile miwa hii huboresha afya ya kucha. Kwa wale wadada ambao mnapenda kuhifadhi urembo wenu, kucha ziwe nzuri na imara na ngumu na kucha ambazo bora, basi kuna wengine kucha hadi ubandike bandike, lakini ukiwa unakula miwa basi unaweza kuwa na kucha ambazo zinakuwa ni nzuri na hutahitaji kucha za kubandika bandika. Tisa ni miwa husaidia kuboresha afya ya ngozi. Ukitaka uwe na afya ya ngozi imara, unaona, basi kula miwa. Na mbele hapo utakuwa umepata kitu kutokana na somo hili. Naamini kama ulikuwa basi huli miwa, baada ya somo hili utakuwa unakula miwa. Basi kula miwa kwa ajili ya kuboresha afya yako. Unaona, fahamu kwamba miwa ina virutubisho vingi sana ambavyo vinahitajika mwilini. Unaona, na itakusaidia sana kuboresha afya yako, kuboresha kinga yako ya mwili, kufanya mwili wako uwe na uwezo wa kutopata baadhi ya maradhi kama ya meno. Utakuwa na afya njema, afya ya ngozi, afya ya kucha na kadhalika. Basi kama hujasubscribe kwenye channel hii na ungependa kupata masomo ambayo tutakuwa tunaweka kwenye channel hii, basi naomba usubscribe kwenye channel hii ili usipitwe na kila somo ambalo tutakuwa tunaliweka katika channel yetu. Ungependa mwenzako ajifunze, basi copy link ya somo hili mtumie aweze kuweza kujifunza, au unaweza kushare kwenye page yako ya Facebook na Instagram na Twitter, watu wakaweza kujifunza. Lakini unaweza kushare hata kupitia WhatsApp. Na basi bonyeza kitufe cha like ili nijue wangapi wamependa somo hili, na kama utataka somo lingine pia tukuletee kwenye channel yetu, basi naomba ucomment kwenye sehemu ya comment hapo chini. Ukiwa na swali lolote, tumia pia sehemu ya comment kuweza kucomment, lakini ukiwa unahitaji msaada na usaidizi na ushauri wa karibu, basi tutumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Mimi hapa ni msiji wako MCFR, pamoja sana.